Msikilizaji wa Yambaletu TV, naomba nikukaribishe katika live yetu ya leo ya tarehe 30 mwezi wa tatu, tunakwenda kukamilisha mwezi kabisa. Niombe mahala popote ulipo, embu niambie kwanza sauti yangu inasikikaje? Maana hii live ninayokuletea hii itakuwa fupi sana, lakini nahitaji kabisa tusikie vizuri. Sauti inasikikaje tafadhali? Embu niambie mahala popote ulipo, kwa maana ninakwenda kukupa ile mbichi mbichi ya sasa hivi. Hii imepatikana sasa hivi wakati huu, muda huu, kutoka kwenye shamba la vita. Hebu niambie unanisikiaje mahala popote ulipo tafadhali. Niombe watu wawili wani confirm taarifa inasikikaje huko. Je, sauti inasikika vizuri? Taarifa inasikikaje huko? Wow, bila shaka inasikika vizuri kupitia mitambo. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Yambaletu TV, nitakuunganisha moja kwa moja na Waza Waza kutoka pale Rwindi. Katika live hii ninakupeleka moja kwa moja Rwindi, moja kwa moja Rwindi. Iko taarifa ambayo tumepata kwa muda huu sasa hivi, zapita tu dakika 5, kwamba Rwindi Waza Waza wale wale wamefanya mambo yao na wameingia ndani ya Cite de Rwindi leo toka mida ya saa 2 asubuhi ya leo Jumamosi, samedi, depuis 8 heures du matin leo Jumamosi samedi, kwamba Waza Waza vijana wamekanyaga Rwindi wakishirikiana na FARDC, wamepiga vibaya, wamepiga vibaya vibaya sana, wamepiga vibaya kuanza asubuhi ya saa 2, tandika watu, tandika watu, na adui akasema alipo abe Waza Waza, abe Waza Waza, na kwa kichapo kimefanya wakimbie ndani ya Rwindi, lakini pia kuripotiwe kwamba Waza Waza kuingia ndani ya Rwindi na kudhibiti Rwindi. Na ndugu mtazamaji, kwa kuwa taarifa hizi bado zipo kama zilivyo, mimi nitakupeleka moja kwa moja tuongee na Waza Waza, watuambie kile ambacho kinachoendelea Rwindi kwa muda na saa kama hii hivi ninavyoongea na wewe, na wanaripoti kusema kwamba kwa taarifa ambazo tumezipata za haraka sana, unajua Waza Waza wapo katika makundi mbalimbali, makundi na majina mbalimbali, na wameripoti liko jina au kundi ambalo lilivamia Rwindi wakishirikiana na FARDC na kupiga vibaya. Ila kabla sijaja kukuchanganulia sana hii habari, sijaja sana kukufafanulia sana kwa undani, niombe nikukumbushe kitu kimoja kwamba ya namba unayoiona hapo kwenye screen plus 243 8 32 1 97 57. Maana yake hiyo ndiyo namba yetu ya kuchangia wakimbizi. Tafadhali tufanye hivyo, na ndugu zetu ambao mko Marekani huko mnapotusikia, ipo Cash App, tumewafungulia Cash App ambayo ni jina ni Mangaza Baombwa. Cash App ni Mangaza Baombwa, ambapo utamkuta mdada ya amevaa kitambaa cheupe alafu na mtoto yuko pale pembeni kushoto kwake. Mangaza Baombwa, hiyo ndio Cash App yetu. Tutumie chochote Mungu atakachokujalia, na wale ambao anaendelea kutuma, Mungu awabariki sana. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Yambaletu TV, vita vimeripotiwa Rwindi asubuhi ya leo kuanza saa 2. Marai wazalendo wakishirikiana na FARDC ndio ambao wamevamia Rwindi, wamepiga wamepiga wamepiga, na hivi tunavyoongea na wewe ni kwamba Waza Waza wale wale wamekanyaga na wako ndani ya Rwindi, lakini mapambano bado yanaendelea. Hizo ni taarifa ambazo tuko nazo, lakini pia kwa taarifa ambazo tuko nazo zinaripoti kwamba mapambano hayako tu Rwindi, bado Kibirizi nako pia kunaonekana moto umewaka. Kibirizi moto umewaka, si tu Kibirizi, lakini pia hata Bichumbi, Bichumbi nako pia moto umewaka. Nimekuambia siku mbili tatu ambazo zimepita hapo kwamba kwa mfumo huu wa Rais Fatshi Béton kuanza kuwakamata wale wasaliti kumefanya connection, yale mawasiliano ya hawa waasi M23 kutukua vizuri, manake kama muunganiko wao umepwaya, umekosekana fulani, na mara nyingi wamekuwa wakikamata maeneo kwa njia za usaliti, wakisaliti wanakamata, wakisaliti wanakamata, lakini.
Usaliti utakapopungua tu ndani ya FARDC, niliongea muda mrefu, mambo tutaona yatatembea. Ya, tafadhali ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu, unapoendelea kuchangia kupitia Cash App Marekani ulipo, unapoendelea kuchangia kupitia namba yetu hiyo ya mawasiliano popote ulipo, basi kumbuka yatima, wajane, ndugu zetu katika makambi wanaendelea kuhangaika sana, na kwa msaada wako liko jambo hakika litakwenda kutendeka kwao. Hebu ngoja nikupeleke moja kwa moja tusikie Wazawaza wanasema nini, ambao wako kwenye shamba la vita. Tuwasikie kile ambacho wanachokisema wenyewe kwa sikio lao. Ngoja tuwasikie Wazawaza wale wale ya tuvute waya hapa kama wanatusikia vizuri. Yako mawasiliano na yako maongezi ambayo ya tutakwenda kusikia kutoka kwa Wazawaza. Tafadhali hebu sikiliza kwa sauti yako kwanza, kwa sauti yako mwenyewe, hebu msikilize mzee wa Wazawaza. Ya tuvute waya, tuvute waya.
Ninasikia usema Rwindi imekuwa récupérée.
Ndio, Rwindi imekuwa récupérée nani FARDC iko na pilone na nani groupe ya Wazalendo na FARDC iko na tambukia nani kote ya Rwindi kufaa ratissage.
Okay, ni wazalendo wale wanye walitoka hapa kose wanaikala hapa Kanyabayonga.
Ndio, ni Wazalendo walitoka hapa Kanyabayonga wanaikala kupepe sasa wasema ni groupe ya nani ya Kalunguta ya General Mayani IPLC.
Ah, ni ipe lisenjo iko mu ratissage ya pale Rwindi.
Ndio, IPLC ndiko mratissage hapa Rwindi.
Alors vibile manake vimekimbia.
Vishakimbia Rwindi sasa ishalungula yote kabisa.
Sasa na nani ki hapa nani kubahari hapa Vitshumbi nako vingali yako.
Bon, ndio tuko nafuatilia sasa kazi, tuko nafuatilia kwenye takuia makende na tumejua kama position ya adui tena nabakia mkote gani.
Aha, vraiment kabisa hapa kwetu juu tunaitika gisi sasa, kumbe IPLC iko nafaa kazi na wenyewe walikuwa kanasema acha tu waseme, me Mungu iko nafaa vyake kabisa.
Vraiment IPLC iko nafaa, sie population tuko naona kazi sana kabisa IPLC.
Ah, sasa make vimerudia tena ng'ambo ya Kibirizi.
Ndio wamerudia kotea Kibirizi, kisha kotea Kibirizi tena ndio kunabakilia kukuwa takisho sasa hii atakaenda installer pale nani Rwindi.
Okay.
Ndio.
Vraiment tunashukuru sana kabisa, Mungu awajalie kazi kule na wale wa elema wazalendo vraiment kikuwa mwae kama na kamuchango na kiko naonekana basisikie njala memaroho zilikuwa haziko tena kabisa kuna nafasi yake.
Ndio, vraiment tuko naona kazi wazalendo iko nafaa.
Okay, sawa, tunashukuru kabisa sana.
Voilà. Yeah. Yep. Yep. Bila shaka ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV, niombe radhi kwa sababu labda sauti kuweza kusikika vizuri ya, lakini wazalendo kwa wale ambao walisikia na wale ambao hawajasikia vizuri, labda nitoe kidogo ufafanuzi. Ni kwamba alikuwa anaelezea mapambano namna ambavyo wameanzisha. Wamesema kuthibitisha kwamba ni maeneo ya Rwindi au ndani ya Rwindi ndo kumepigwa silaha nzito na nyepesi pia, na ambazo zimepigwa na wazalendo wazawaza ndani ya Rwindi la kupitia kundi la EPNC la wazalendo, ambao hao wazalendo wametokea Kanyabayonga. Ni wazalendo ambao wametokea Kanyabayonga ndio wamekwenda kuvamia Rwindi na kufanya hayo matendo makuu na maajabu. Kwa hiyo na wanaendelea kuthibitisha kwamba watatoa taarifa rasmi kwa baadaye kwenye mida ya saa 10 hivi ili kutangaza rasmi kile ambacho watakuwa wamefikia kwa maeneo ya Rwindi pambano lile. Kwa hiyo lakini kwa taarifa iliyopo ni kwamba mpaka hivi tunavyoongea, kwa mujibu wao wazalendo wenyewe na kama ambavyo umesikia kile wanachokiongea ni kwamba Rwindi ni kama wazalendo wameingia tayari ndani humo, lakini mapambano yanaendelea kuripotiwa pia katika maeneo mbalimbali mbalimbali. Hizo ni taarifa ambazo zimetufikia Mbaletu TV, ambazo zikiwa mbichi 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 kabisa, na sisi tukuahidi kwamba hizi taarifa tutakuja kuziconfirm vizuri Pale ambapo tutakuwa tumekamilisha mawasiliano yote mazuri mazuri hapa na pale kutoka kwa Wazawaza na FARDC pia, lakini pia hata M23 tutakapokuwa tumewasiliana nao tutakupa taarifa yote ambayo itakuwa imekamilika, kwa maana bado risasi zinasikika hapa na pale, bado mtutu unaendelea, pamoja na kwamba hizi ni taarifa za awali, lakini taarifa rasmi tutakupa kwa hapo baadaye. Kwa hiyo hicho ndicho nachoweza kuambia. Niendelee kukumbusha ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Mbaletu TV ulioko Marekani, tafadhali kashapu yetu hiyo hapo, jina ni Mangaza Bahombwa, Mangaza Bahombwa ya dada amevaa kitambaa cheupe na mtoto pembeni yake. Lakini pia kwa ambao kwa eneo zingine zote zile duniani, kumbuka kuchangia wakimbizi wa ndani tafadhali, kwa namba yetu hiyo hapo, alama ya kujumulisha 24383219750 7. Tunaalika makanisa tafadhali tushiriki, tunaalika mashirika tushiriki, tunaalika pia hata makundi mbalimbali ya waombaji, vikundi mbalimbali vya watu, familia na watu binafsi, tuweze kuwatembelea wenzetu katika hali wanayoipitia. Nikushukuru sana kwa kionjo hicho cha Rwindi, lakini tutakutana baadaye kwa ajili ya fulu taarifa iliyokamilika. Ni mimi mtangazaji wako wa habari mbichi kutoka Iyambaletu TV. Tukutane baadaye.